Na asitokee mtu akasema chuo kikuu chenyewe kitaongozwa na Kitwana Kondo. Hapana. Katika Waislamu wako wenye taaluma, mmoja huyu Dr. Banda aliyekuja hapa, wako maprofesa Morogoro, wapo maprofesa hapa Dar es Salaam. Hii foundation ina maprofesa ndani yake, na hao ndio watakaotusaidia kushughulika na kutafuta council, kutafuta nini, kutafuta nini, kutafuta nini. Waislamu tumeshachangisha zaidi ya shilingi bilioni 1 na tunaendelea kuchangisha. Tumechangisha zaidi ya shilingi bilioni 1 na tunaendelea kuchangisha. Lililobakia sasa ni Mheshimiwa Rais, tumeshamuomba Bwana, kwa fadhila zako na sisi tumo, sisi ni raia wako, tutafutie majengo. Kama leo Rais akisema mmepata majengo mahali fulani, basi maandalizi yataanza na kabla ya mwisho wa mwaka huu chuo kitaanza, na inshallah rais wetu yuko hapa, naamini ya kwamba majengo atatupa. Ndugu zangu Waislamu, msinione hivi, na mimi nilikuwa kijana, nilikuwa nikicheza dansa, nilikuwa na klabu yangu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inaitwa Roman Catholic Jazz Band kule Mission Court alikokuwa akikaa. Huyu Ngombale anajua. Lakini wakati ule ulikuwa wakati wa rumba, cha-cha-cha na twist. Mambo yamebadilika, sasa ni wakati wa hip hop. Sasa nataka niwaambie habari ya kijana mmoja hapa. Pana vijana wanayajua hayo. Kijana mmoja anaitwa Nas. Huyu mtoto ana wimbo wake, mimi sitowaimbia kwa sababu siujui, lakini nitawaambia maneno yake. Nikishasema mara ya kwanza, nataka Waislamu wote mnifuatishe kwa maneno hayo. Huyu kijana anasema, I know I can be what I want to be, and if I work hard in it, mtanifuatisha baadaye, I shall be where I want to be. Sasa mimi nawaambia Waislamu wote mlioko hapa na wote mnajua Kiingereza nyewe, pale penye I wekeni we. Nikisema mnifuatishe ili Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makamo wake, Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Waziri Mkuu, wayasikie mkiyasema, na tafadhalini mnifuatishe. We know we can be what we want to be, and if we work hard in it, we shall be where we want to be. Turudie, wasikie vizuri. We know we can be what we want to be, and if we work hard in it, we shall be where we want to be. Rais Mkapa, we are determined to be where we want to be. Huko huko waliko wenzetu, na sisi we are determined kufika. Haya maneno ndivyo anavyosema. Wale wanaojua mambo haya wanayajua. Huyu bwana anavyosema, I know I can where I want to be, and if I work hard in it, I shall be where I want to be. Sasa sisi we have to work hard. We have to work hard to be where we want to be. Wenzetu hawatukatazi, tunajikataza sisi wenyewe. Kwa hiyo ninachowaomba wote, Rais Mkapa, namwambia rais wangu, ananisikia rais wa Zanzibar, ananisikia makamu, ananisikia waziri mkuu, kwa na sisi we determined to be there, lakini determination yetu haitoileta kwa fujo, determination yetu haitoileta kwa ghasia, determination yetu tutaileta kwa hard work, determination yetu tutaileta kwa bidii ya kusoma. MDF baada ya kukitoa hiki chuo kwa wataalam, tuna nia Rais Mkapa ya kujenga secondary school nyingi nchi nzima. Tuna nia ya kujenga primary schools nyingi nchi nzima. Tuna nia ya kuweka miradi itakayotusaidia kutupatia fedha, na katika hayo tunaamini ya kwamba wewe kiongozi wetu utatusaidia, kwa sababu mimi ninavyojua determination hii haiwezi kukamilika bila ya kupata fadhila zako. Ukitoa fadhila zako, Ukitoa wema wako, ukitupa ihsani yako, ukituongoza, hii determination itakamilika. Na mimi kama mwenyekiti wa Muslim Development Foundation najua ya kwamba rais yuko tayari kutusaidia kwa kadiri ya uwezo wake, serikali yake iko tayari kutusaidia kwa kadiri ya uwezo wake. Salamu alaykum.